Kiongozi wa ODM Raila Odinga leo amekutana na viongozi wa jamii ya Wamaasai kuendeleza azimio lake la umoja taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Miongoni mwa masuala yaliyozungumziwa kwenye mkutano huo ni yale ya kihistoria yanayogubika jamii hiyo.
Wa Maa, umesikia mambo yetu na marginalization. Nafikiri taifa inatafuta kiongozi ambayo itawaweka Wakenya wasikie kwamba nchi hii ni yao, wote ni Wakenya na wote wako sawa, na kama hiyo ndio barabara, Prime Minister, tutatembea hiyo barabara pamoja.
You have sacrificed your political future for the Maa nation. You have earned our trust. You have earned our confidence. There is no other leader. Na tunawajua, kwani kuna mtu mwingine atateremuka from the skies between now and 2022?
Excellency, wakati ya ukame hawa watu wanapoteza mifugo yao. When you get into power, Your Excellency, come up with mitigation measures that will help this community fight climate change.
That when you become the fifth president of the Republic of Kenya, you promote these small nations into becoming or getting into top leadership of the Republic of Kenya.
Your Excellency, also, if Uhuru Kenyatta, the President of the Republic, is true to the handshake, he is yet to direct his troops. Those of us who are here, we have not been directed on what direction to go. The President has had meetings with Central Kenya. He has had Sagana 1, Sagana 2, Sagana 3 to give direction to Central Kenya. The President is not the President of Central Kenya. He is the President of the Republic of Kenya.
Hivi karibuni nitaandaa mkutano ya viongozi wa Maa ili tuketi chini tuweze kuzungumza mambo ambayo yanahusu nchi yetu, yale ambayo yanahusu jamii ya Maa na kadhalika. Na maana yake niliambiwa ya kwamba kulikuwa na mvurutano hapa na pale, hakuna mtu ambaye anatambulika kama ndio kiongozi kamili, wanasiasa hapa na pale, na nikaona hii si mzuri.